Vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, karibu sana kwenye exclusive interview nyingine tena. Kama kawaida, leo tuko na DJ Sma. DJ Sma amekuwa ni familia yetu ambaye tulikuwa tukizungumza mambo mengi sana ambayo yanatokea hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Sma, kwema lakini?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo anasemaje?
Mambo yanaenda kwa neema na baraka za muumba wetu.
Sawa kabisa.
Alhamdulillah.
Bana, hii studio nakumbuka sasa hivi tunaelekea mwezi wa pili wa tatu. Ulituambia bana inakamilika, lakini ni kama imesimama hivi. Nini kinaendelea hapa?
Kwa kweli nachotamani ni kuikamilisha, lakini Fuse bado ni movement ndogo, ni ka studio kadogo. Kwa hiyo mara nyingi sisi Fuse huwa tunaenda kwa support za wana Fuse. Kwa kutumia buku 2, kwa kutumia buku 5, ukachangia hichi. Kwa hiyo mdogo mdogo hatujafika tunapopafika, lakini pia nashukuru Mungu hatua tulioanza wana Fuse wanafahamu miaka mitatu iliyoisha mpaka leo kuwa angalau na kasehemu ambayo unaweza ukasema ni maalum kwa sababu hii. Kwa hiyo hatujakamilisha, lakini tunapiga hatua, insha Allah tutakuja kukamilisha. Lakini bado nadhani unaona jasho linatoka kwa sababu ya joto. The mpango kutakuwa kuna AC, kutakuwa kuna mambo mengi tu mazuri insha Allah. Kwa hiyo watuvumilie, sio kuona tunatoka toka jasho hivi wakawa au kila siku tunashuti sehemu moja na engo moja. Hatujafika lakini tutafika insha Allah.
Vitu vitabadilika. Bezeni kupongeza sana na Royal Fans ambao kama unavyosema wana Fuse, kusema kweli ni watu ambao nimekuwa kuona wanakusupport sana kikweli.
Na mimi nawapenda sana wana Fuse. Na kila ninachokifanya huwa nawafikiria. Nikiwa kwenye safari nafikiria wana Fuse watafaidika vipi. Content ninayotengeneza nafikiria wana Fuse watafaidika vipi. Kwa sababu Fuse, unajua watu wanaweza wakachukulia, mimi ninavyoichukulia sichukulii kama YouTube channel na watazamaji wake au mchambuzi na wasikilizaji wake. Mimi nachukulia Fuse kama family. Ni jamii. Yes, kwa hiyo mimi huenda nikawa sura, lakini nafikisha ujumbe na kila mtu kwenye Fuse nategemea na atachukua ujumbe wenye kheri na ulio mzuri, atafikisha. Wazazi watapata mentorship na watammentor watoto wao na watu watafaidika. Kwa hiyo naichukulia kama jamii, na huenda matokeo ya Fuse yasionekane leo, kesho, kesho kutwa, lakini baada ya miaka 10, 15 ndio tukaja tukaona matokeo ya Fuse. Kwa hiyo mimi Fuse naichukulia kama jamii na ninawapenda sana wana Fuse.
Okay, sawa. Sma, nikukumbushe last time tunafanya interview ulizungumza kwamba katika hichi ambacho kinaendelea nchini Tanzania viongozi wa dini pia wana mchango wake katika kuyamaliza haya, na ulitoa suggestion ukasema kwamba kuna haja ya viongozi wa dini wa pande zote mbili kukaa na kumaliza haya mambo, na ukatoa ushauri wako kwamba pia yafanyike maombi na dua pia kuelekea katika Disemba 9, na tumeshuhudia kweli maandamano hayajafanyika pengine hasa katika hichi tu ambacho kimetokea hasa, una lipi la kuzungumza?
Mimi kwenye imani yangu, kwenye Uislamu, kuna sifa, kuna vitu tunasema sifatul mushtarik, sifa ambazo zipo kwa Mwenyezi Mungu lakini pia ziko kwa binadamu, ila sio same quality. Mfano, leo hii tunaweza tukasema Bakhresa tajiri. Sawa? Je, Bakhresa ni tajiri sio tajiri?
Tajiri kweli.
Mo Dewji tajiri na wengineo.
Tajiri.
Ila Mwenyezi Mungu ni tajiri na sifa yake moja inaitwa Al-Ghani. Kwa hiyo ni tajiri. Kwa hiyo utajiri wa Mungu sio utajiri wa binadamu, lakini kila mmoja ana aina yake ya utajiri. Utajiri wa Mungu ni yule ambao hauna mwanzo wala mwisho wala kikomo, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye hana mwanzo wala mwisho, hana aliye juu yake wala chini yake, amekamilika. Ila sisi kama binadamu tuna mipaka yetu. Kwa hiyo ukishaelewa hiyo, kuna vitu ambavyo vimetendeka kiroho, kiimani, na kuna vitu ambavyo vimetendeka kibinadamu. Mimi nilivyotoa wazo, lakini naamini sikuwa peke yangu, ilhamu huwa anapewa watu tofauti. Nikaomba mufti mkuu atoe wazo la kufunga siku 3, na alitoa issue ya kunut. Naamini kabisa kwenye ulimwengu wa kiroho na nguvu za kimungu uliplay part yake, kwa sababu moja ya dua ya kunut kuna maneno anasoma, Allahumma farik jamahum, Allahumma shat shamlahum, Allahumma ij'al kaiduhum fi nuhurihim, na hiyo dua inaendelea. Kwa hiyo imezaa matunda kwa sababu the exact words Allahumma shatit jamlahum, Mwenyezi Mungu vunja umoja wao au maadui, Allahumma farik jamahum, Allahumma Mwenyezi Mungu pasua huo umoja wao, Mwenyezi Mungu tia mbinu zao au fitina zao Zifeli. Kama umefuatilia, wao wenyewe kwa wenyewe wameshapasukana. Yaani unasikia wa huku wanawalaumu wa huku, wa huku wanasema twende UN, wa huku wanasema twendeni Mnazi Mmoja, wa huku wanawalaumu hawa, wa wengine wanamlaumu huyu alitudanganya kwamba wanajeshi watashiriki, hawajashiriki, huyu ana nani. Wengine wenyewe kwa midomo yao wanasema harakati za mapinduzi haziji cheap, tumepewa dola milioni 2. Hiyo yote ni kazi ya Mungu. Yaani naamini zile dua zilifanya kazi na zile funga za siku 3 tulifanya, lakini kunut especially kwa sisi Waislamu wana na wengi huku ni madhhab Shafi, kila swala alfajiri baada ya raka ya pili kuna kunut. Kwa hiyo iendelee, ikiwezekana hiyo iendelee, na Mungu anajibu dua zake. Na nishasema kwamba Tanzania ni nchi pendwa, umeona eh? Kwa hiyo hiyo upande mmoja, lakini upande wa pili kuna upande wa kibinadamu, kuna harakati za kibinadamu. Unajua kwenye mwanzo sauti zilizokuwa zinasikika, sauti pekee zilikuwa za upande ambao wanataka machafuko, ambao wanataka kuharibu amani, ambao wanataka kuleta taharuki. Ndio sauti zao zilikuwa zina. Na hapa naomba niweke nukta nielezee. Kuna baadhi ya watu ambao matakwa yao au mashtaka yao au malalamiko yao yalikuwa legit, yalikuwa ya kweli. Kuna baadhi ya sehemu zinahitaji haki, kuna baadhi ya sehemu zinahitaji uangalizi wa ziada, kuna vitu vinatakiwa vifanyiwe marekebisho, ilikuwa ni legit. Lakini unakumbuka ile interview ya kwanza ambayo tulifanya kabla ya safari, nikasema kuna makundi matano. Unakumbuka? Alafu nikasema hawa wote target yao ni huyu na ni aina fulani ya raia. Yaani unajua Fuse, Mungu ametujalia tuko mbele ya muda. Na huwa anaongelea kwa kodi, nikasema ni aina fulani ya raia, alafu nikaelezea specifically. Lao watu wangepay attention. Naamini huenda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuna baadhi ya vitu tungeviepuka. Nikasema wanatafuta raia wenye kuangushia watu jumba bovu, wale ambao wana entitlement, wale ndo watu walikuwa wanalengwa, na matokeo yake imekuja kudhihirika hivi. Sema kilichotokea ni kwamba baada ya pale kukaibuka sasa wazalendo, wakaanza sasa kupambana na kuweka setting the record straight, kuweka sasa taarifa sahihi, kuweka elimu sahihi, kucounter narrative ya upande wa pili. Kwa hiyo raia nikiwagawa kwenye makundi matatu ya haraka, kuna ambao hawataki kabisa kujihusisha na machafuko wala maandamano, wengine siasa hawataki kabisa kujihusisha, ikiwepo mimi. Mimi nilisema sijihusishi na siasa, sina kadi ya chama chochote, sipigi kura wala sitokuja kupiga kura, sina mpango wa kugombea wala sitokuja kugombea. Mimi ninachofanya harakati zangu ni kwa sababu hizi ni za kitaifa. Mimi ninachopigania ni taifa, sio chama, sio uongozi, sio chochote. Kwa hiyo kuna watu wa hivyo wengine. Alafu kuna watu ambao wameshakunywa sumu ya upande wa pili, hawaelewi hata ashuke Nabii Isa Yesu sasa hivi na malaika na watakachokiona hawatokubali, washanyweshwa walichonyeshwa, watafanya watakachofanya.
Wanasema mama kunywa maji ya bendera.
Wale wazalendo ndio wamekunywa maji ya bendera. Wale kuna kauli fulani ambazo zinasemekana hapa, sitotaka kuzitaja kwa sababu sio ya kistaarabu. Mimi ndio maana natumia sumu. Wamekunywa baadhi ya sumu, wamenyweshwa sumu.
Wamenyweshwa sumu.
Alafu katikati kuna raia ambao walikuwa wana hang, wao ni bendera fata upepo. Kwa hiyo kwa vile mwanzo upande wa kule ndio ulikuwa una nguvu na ndio sauti pekee iliyokuwa inasikika, hawa bendera fata upepo walikuwa upande wa kule. Lakini sasa wameibuka wazalendo sasa hivi, watu wanatoa elimu, wanafahamisha, na ukweli umedhihirika kwamba kumbe hizi ni biashara, kumbe kuna watu wanafanya biashara, kumbe kuna watu wanalipwa hela. Na makala yale ambayo iko kwenye YouTube channel ya DJSMA255 inaitwa kabisa biashara ya kafara. Watu wakiingia pale watasikia jinsi nilivyoelezea. Kwa hiyo hata wale waliokuwa katikati wameamka, na baadhi ya wale watu ambao huenda walikuwa wameathirika kwa kiasi fulani na sera za upande kule, baada ya kusikia counter. Ndo maana kipindi kile ulivyoniuliza kuhusu Larry, nikasema yule kashafanya pati yake, mwacheni, msilalamikeni, na nyinyi fanyeni pati yenu.
Yeah, sure.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hii pati ya pili ndio ilikuwa ina miss before tarehe 29 na 30. Lakini sasa hivi Kumeibuka upande wa pili na watu wamefanya harakati, kwa hiyo imeweza ku counterbalance, na siku zote ukweli na haki huwa unajisimamia. Ndo maana tumeona kilichotokea. Na anyway, ngoja niishie hapa, nitakuja kujibu huko mbeleni wapo utaniuliza. Naam.
Okay, sawa. Na kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinazungumzwa, matakwa na vitu vingine vingi pia. Sababu kubwa hasa ilikuwa ni elimu, kwa sababu nimeona pia kama ulivyokuwa nakizungumza, tulimshuhudia pia kulikuwa anazungumza kuhusu msemaji wa serikali pia. Amezungumza sana hapa katikati pia. Imesaidia pia na yeye.
Naamini kwa kiasi fulani, sio kubwa. Mimi ninachoamini, na hichi ni kitu ambacho naomba kiwe on record, tunarekodiwa. Watu waliopambania taifa hili katika kipindi hichi ambacho tulikuwa kwenye harakati za mapinduzi na aggressive mapinduzi na watu kutaka kuharibu taifa letu, ni watu ambao kabla tarehe 28 au mwezi mmoja nyuma walikuwa hawatambuliki, walikuwa hawajulikani. Wameibuka, ni wazalendo, hawafaidiki chochote. Sijui mimi, okay, siwezi nikasema, lakini waliibuka wakaanza kupambania taifa, wakatumia platform zao, japokuwa ni watu wadogo wadogo, lakini wale ndo wamepambania ili taifa na kucounter misinformation na disinformation na propaganda zile, wale ndo maheroes wa taifa hili katika kipindi hichi. Kwa sababu nitakwambia kitu kimoja, mimi wanakuwa very realistic kwenye saikolojia. Kiongozi wa serikali especially katika kipindi hichi, hata akiongea ukweli, saikolojia ya wengi imelokiwa kuto kukubali anachokiongea. Yes, ndo saikolojia. Kwa hiyo inawezekana mtu akaongea ukweli na nini, na kwenye point kama hiyo, naomba tu nitoe wito kwa serikali, wanatakiwa wa centralize communication zao, kwa sababu kuna disconnect kubwa. Anachokiongea waziri mkuu na anachokiongea sio mkuu wa mkoa na anachokiongea baadhi ya watu wa polisi na anachokiongea mtu mwingine, disconnected, hawana yes. Kwa hiyo ataongea hivi, ataongea hivi, atasema hivi, atasema hivi. Wanatakiwa wa centralize communication zao iwe ni kitu kimoja kutoka center moja, kuanzia kwa rais, kwa waziri mkuu, kwa mawaziri, wakuu wa mikoa, viongozi wa polisi na wengine wote wawe on the same page, kwa sababu kuna disconnection hiyo. Hicho ni kitu ambacho pia wanatakiwa kifanye, lakini naamini nikimaanisha nini? Simaanishi kwamba aliyeko hafai. Amefanya kazi kubwa sana. Anachotakiwa yeye, mimi naamini anatakiwa apandishwe cheo, akae juu, akae behind the scene, alafu aikwe mtu mwingine ambaye, na mimi binafsi unakumbuka niliongelea issue ya Jaishankar ile. Yes. Tunahitaji Jaishankar wetu. Na mtu ambaye mimi kichwani kwa kweli yupo na ninamuona anakidhi vigezo vyetu ni mtu mmoja anaitwa yes. Kwa sababu kwanza ni mwanasheria, cha kwanza. Kwa hiyo mwanasheria amekuwa trained jinsi ya kukabiliana na hoja za upande wa pili, cha kwanza. Cha pili, amesomea international diplomacy, kwa hiyo anaijua international diplomacy. Cha tatu, he's naturally smart, he's very smart. Na cha nne, which is very important, ana passion na hii kitu, yuko up to date, anajua kinachoendelea. Yani yule muda wowote ukimwamsha, ukimtupia swali, anakujibu, ana composure, anajua vizuri. Kwa hiyo nadhani tunahitaji mtu binafsi, huyo ndo ninayemfahamu, huyo ndo Jaishankar wetu kwa Tanzania yetu.
Wa Tanzania.
Yani mkimweka pale mtafurahia show. Kwa hiyo aliyepo sasa hivi amefanya kazi kubwa, anaweza akawa nyuma, anatoa mwongozo, anasimamia idara, anahakikisha kwamba communication yote ya taifa kama serikali yote inakuwa centralized. Kwa hiyo nadhani katika swali lako ulilouliza kwenye upande huo, huenda nikawa nimejibu. Kama kuna kitu hakiko, labda unahitaji maelezo ya ziada, naweza nikaelezea.
Okay, sawa. Pengine sasa hasa unajua Watu wanatamani haya mambo yaishe kama ulivyoisha kuzungumza hapo awali.
Naam. Naam.
Pengine hasa sasa wito wako sasa, ukiacha kwamba umezungumza kwamba kutakuwa serikali kwa na kauli moja ambayo inaanzia juu mpaka huku chini na baadhi ya vitu vingine, hasa ni nini hapa sasa ambacho unahisi sasa ili uweze kuyamaliza haya, japokuwa kuna tumeambiwa pia kuna kamati ambazo zimewekwa za maridhiano ambazo zinachunguza na vitu vingine kama hizo pia. Nini kingine ambacho kifanyike ili sasa kulimaliza hili jambo?
Cha kwanza naomba niseme, yani hakuna waziri mwenye ambaye kwa sasa hivi he's more valuable kama waziri wa vijana. Na mimi wasisifiagi tu, sina uchao wa kusifia, naongea kwa fact kwa sababu anachokifanya yeye ndo kinachotakiwa. Kwenye makala yangu ya Operation Breaking TZ nilisema kusummarize tatizo lote liliopo ni disconnect kati ya raia na serikali yao. Hiyo ndo summary ya matatizo yote, nikiambiwa ni ya summarize kwenye sehemu moja. Sasa anachokifanya yeye kwa kwenda mtaani na kuongea na vijana na kuongea na raia na kuwasikiliza, hiyo ndo inarudisha connection. So far sielewi kwa nini mawaziri wengine wako maofisini kwao, sielewi. Kwa sababu unakaa ofisini unafanya nini? Wewe umepewa wajibu huo kwa sababu ya kusimamia maslahi ya raia. Nenda kwanza kawasikilize raia, sikiliza wanachokitaka, sikiliza kero zao, jifunze, alafu ndo rudi ofisini ufanye mikakati yao. Sielewi kwa nini, yani mimi natamani nipite na viboko niwaambie wote tokeni, nendeni wote, nendeni mitaani, na hawawezi wote wakafanya. Wale waende mitaani, ongeeni na raia. Wakuu wa mikoa tokeni, ingieni mitaani, ongea na raia, kawasikilizeni. Wakuu wa wilaya tokeni. Viongozi tofauti tofauti, iwe ni viongozi wa polisi, piteni mitaani, ongeeni na washikaji, wasikilizeni wana kero gani, shirikianeni nao. Hicho ndo hiyo ndo hatua ambayo inahitajika effective immediately, sasa hivi ndo kinachotakiwa. Hiyo itarudisha disconnect. Lazima ujue saikolojia ya watu. Mtu anapokuwa na dukuduku hapa, unaweza ukashangaa tu ana hasira kila saa, hata kuongea na wewe kitu kidogo kakutana na kopo kalipiga huko kwa sababu ana dukuduku. Ndio maana angalia, unapokuwa na jambo, ukipata mtu wa kuongea naye, unahisi kama
Kweli.
umetua mzigo fulani. Kwa hiyo wale raia wanapopata nafasi ya kuongea na viongozi wao, wakatoa madukuduku na mengine yako yana make sense. Umeona? Juzi nimesikia raia mmoja anasema, jamani, umekuja wewe gari yako ya milioni 400 hiyo. Umeona? There is a possibility serikali iangalie vitu kama hivi kwamba kuna baadhi ya vitu vinaweza vikapunguzwa. Yeah, kuna gari zingine nzuri ambazo zinaweza zikaplay wajibu wake na vitu vingine ambavyo vinaweza vikafanyiwa kazi. Kwa hiyo sio kila anayelalamika ana makosa. Kuna watu wengine ambao ni legit, wasikilizwe, wapewe pia fursa ya kusikilizwa, kwa sababu pia kukosa fursa ya kusikilizwa, ndio maana sometimes unakuta pipe inavuja, pressure inapokuwa kali sana, maji yanatafuta sehemu ambayo sio sahihi ya kutokea. Ndio maana utakushangaa imetoboka, inatokea huku, hii inavujia huku, kwa sababu imekosa sehemu sahihi. Angepata flow ya kawaida isingekuwa. Kwa hiyo raia wanapopata nafasi ingepungua. Kwa hiyo raia wakipata nafasi ya kuongea na watu wao, anatoka pale anajisikia kwamba leo nimeongea na mkuu wa mkoa, leo nimeongea na waziri, leo nimeongea na mkuu wa polisi, ameshusha dukuduku, na viongozi hao wakawa na kauli za kistaarabu, za kiungwana, waka communicate nao vizuri, alafu wakapanga kwa pamoja, wakashirikiana kwa pamoja. Hicho ndio kitu ambacho kinatakiwa kifanyiwe effective immediately sasa hivi. Alafu kuna mikakati mingine ambayo inaendelea, lakini kwa sasa hivi hicho ndo ninachokiona kinatakiwa kufanyika kwa upande wa serikali.
So far lakini nipongeze pia, nimeona pia waziri mkuu amekuwa akifanya sana hizo, ameita waandishi wa habari akazungumza nao, baadhi ya hizo kuongea, watu wanauliza anajibu. So far ndo vile ambavyo unazungumzia, si ndio?
Hiyo ni part yake. That is good. Hiyo ni lakini haitoshi. Aingie mtaani, waingie mtaani, ongea na raia. Mtu aingie Kariakoo pale, vipi raia, kuna shida gani, kuna matatizo gani? Mtu aingie hospitali, anakuta watu, vipi, mna shida gani, kuna vitu gani ambavyo vinatakiwa kufanyika? Waingie mitaa, yani waingie, waende sehemu, siwezi nikataja sehemu zote, watu wasije wakasema nimetetea baadhi ya sehemu mbili. Nataka waingie wa connect directly na raia.
So far tunaelekea huko, tuna njia.
Tunaelekea, it's not enough. Tumeanza, lazima Efforts ndogo ndogo ziheshimike, lakini naamini inatakiwa ifanyike zaidi ya yes. Na raia ni wasikivu.
Kweli.
Unakumbuka mulisikia waziri mkuu kasema kama mtu hana umuhimu wa kutoka usitoke. Raia si walikaa ndani, na waliotoka walikuwa na umuhimu wa kutoka na waliruhusiwa movement zao, na mimi nina ushahidi. Kuna watu ambao walitoka, walikuwa wanatakiwa ende sehemu fulani, wakakutana na beria, wakaulizwa unaenda wapi, wakasema naenda sehemu fulani, una kitambulisho, akaonyeshwa kitambulisho, akaruhusiwa akapita. Kuna watu ambao wanafanya disinformation na uongo kwamba Tanzania tuliwekwa kwenye lockdown. Naomba niwaambie waache uongo, waache unafiki, au huenda uelewa wao ni mdogo. Lockdown ilifanyika tarehe 29, 20, 30, ile ilivyotangazwa kwamba ikifika saa 12 kila mtu akae ndani. Ile sasa ndo lockdown, ile ni curfew. Hii iliyofanyika hakuna amri iliyotoka kwamba msitoke, ilikuwa ni maelekezo na wito, kama huna ishu ya muhimu usitoke. Je, watu walitoka? Kuna watu walitoka ambao walikuwa na mishe zao, sawa, lakini ambao hawakuwa na ishu zao za muhimu hawakutoka. Kwa hiyo ieleweke kwamba raia ni wasikivu. Sasa kwa vile raia wamekuwa wasikivu, serikali nayo iwe wasikivu. Yes, ioneshe kwamba sisi tukisogea na nyinyi mnasogea, tunakutana katikati. Hivyo ndo mnajenga taifa lenye maelewano na lenye taifa productive. Yes, ni vitu ambavyo vinatakiwa vifanyiwe kazi.
Katika hicho cho umezungumza kwamba kuna hizo misinformation ambazo zinatoka pia.
Naam.
Nimemsikia rais wa Uganda Yoweri Museveni alikuwa anamzungumzia ndugu yetu Larry Madowo, akanasema katika kila alichokiripoti Tanzania Uganda asiguse, atakiona cha moto. Na yuko sahihi pia kuonya hizo vyombo vya habari vya kimataifa.
Bro, vyombo vya habari vya kimataifa ni vya kimataifa. Sisi ni nchi zetu hizi. Yaani kwenye ile waraka uliotoka wa press release kati ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na rais na balozi wa Marekani, kwenye barua ukisoma, Tanzania is a non-aligned sovereign country. Sisi ni nchi ambayo haifungamani, lakini sovereign, tuna haki ya kujiamulia. Unajua Watanzania, naomba tuwe tuna akili za kuambiwa. Siku zote nasema changanya na zako. Hata DJ Sma akikwambia changanya na zako. Tujiulize, leo hii wazungu wakija Afrika, utasikia tunataka demokrasia, kila baada ya miaka 5 muwe mna uchaguzi, tunahitaji muwe mna vyama vingi, hiyo ndo demokrasia. Sisi, na haya aliongea PLO Lumumba, sisi ndo tutatoa takwimu demokrasia yenu iko juu au iko chini. Sisi ndo tutatoa takwimu uchumi wenu ukoje. Sisi ndo tutatoa takwimu uhuru wenu wa vyombo vya habari ukoje. Sawa, wakija Afrika. Hao hao wakienda Saudi Arabia, wakienda UAE, wakienda Qatar, wakienda Vatican, hawaongei maneno haya. Ushawahi kusikia wameenda kule wakasema jamani, Saudi Arabia tunataka muwe mna demokrasia, mnataka muanze kuwa na uchaguzi? Ushawahi kusikia? Ushawahi kusikia wanaambia Dubai hivyo? Hamuoni kwamba kuna double standard hapo? Kwa hiyo watu akili za kuambiwa lazima uchanganye na zako. Hii mifumo tumewekewa ya kutuvuruga na inaturudisha nyuma mno. Yaani leo hii Dubai viongozi wakiamua kwamba tunataka tupige lami kutoka hapa mpaka pale, inapigwa lami. Sisi ianzwe upembuzi yakinifu, sijui tolewe nini, ipelekwe bungeni, sijui process ya procurement na bro, mpaka tunakuja kufanya hivyo, unaweza kukuta gharama kwanza zilizotumika ni almost equivalent zinazohitajika kufanya mradi huo, muda tunautumia, alafu kuna mvutano, alafu kwenye procurement kila mtu naye anataka huyu aingie, huyu, kuna process ndefu.
Mswada. Makado.
Ndo maana mimi nilikuwa naunga mkono alichokuwa anafanya Magu. Oya Sma, shika hii hapa, tengeneza barabara mpaka kule, na inatengenezwa. Oya shika, rekebisha kule, na vilikuwa vinafanyika. Kutokana na mifumo tulioletewa na wazungu, watu walikuwa wanaona sio sahihi. Lakini wale wana double standard, sisi wanakuja na standard tofauti na kule kwengine wanaenda na standard tofauti. Kwa hiyo akili za kuambiwa changanya na zako. Kwa hiyo kule rais wa Uganda kashatoa awe makini.
Warning yake.
Alafu hawa watu waache double standard. Unajua walicho Wameonyesha upande mmoja kwamba kuna watu walipigwa risasi, it's true naamini. Kuna watu waliuawa, it's true naamini. Sawa. Lakini kuna mengine ambayo hawayaoneshi. Unaona hapa tarehe 29, tarehe 9 hii, sawa, ile amani. Uliona umeripoti kwamba safi sana Watanzania, mmekuwa watulivu, mmekuwa na amani. Wao wanasemaje? Wamefungiwa kama panya. Yani they always look for a negative perspective kudeliver, badala ya kusema tumefurahi kwamba hakuna damu iliyomwagika, tumefurahi kwamba watu hawajawa aggressive. Lakini tunasikia kila siku kwenye mimi wa mapambano ya kupambania taifa letu, naendelea na mapambano, japokuwa nakutana na vitisho, japokuwa nakutana na vitu tofauti, ili ni swala la kitaifa. Tunasikia wanaambizana, nendeni mkachome SGR, nendeni kwenye reli, ukikuta sehemu yoyote washa moto, haribu hivyo, nenda kwenye ushawahi kusikia CNN au BBC wanasema kwamba hata angalau waseme, kwa sababu hizo zipo kwenye mitandao, wakizitaka hizo muda wote wanazipata. Ushawahi kusikia hata wakisema kwamba kuna upande wa serikali wana 1 2 3, ila upande wa pili kuna watu ambao nao wanahamasisha kuchoma, kuharibu, kupindua treni, kuchoma minara. Umeshasikia hiyo? Akili za kuambiwa changanya na za kwako.
La mwisho. Hizi niziite so sanction kwa sababu hazijaanza kufanya kazi. Haya matamko haya bunge la Ulaya limezungumza hiki kuhusiana na Tanzania, sijui ili si imezungumza kuhusu na ili imezungumza kuhusu matamko haya mataifa makubwa haya. Pengine hasa kwa Tanzania yana maana gani hasa, na anabidi pia sisi kama taifa huru ambalo linajitegemea pia tuende vipi hasa ili kuweka sawa sasa ushirikiano wa mataifa?
Kwanza nianze kwa kusema, na nimekuwa naisema mara kadhaa, na hii ni kodi, we are playing defense, we need to start to play offense. Nchi kama nchi ya Tanzania. Hiyo ya kwanza, wenye akili wataelewa ninachokimaanisha. Kama umependa unachokisikia, unaweza ukashare na mwenzio na yeye azidi kufaidika. Lakini kama ndo mara ya kwanza unamfollow DJSMA255, bonyeza subscribe hapo, alafu jiunge kwenye WhatsApp channel ili uwe unapata taarifa zote za link zote za makala ya DJ Sma yanapokuwa anatoka. Ila vile vile show your love, show your support, ili Fuse izidi kufanya makala mengine, tuzidi kuelimishana, gharama ni nyingi, tuzidi kuboresha Fuse. Nachoweza kusema is one love. Namba hii hapo. Cha pili, nimetoka kuongelea kwamba wanapokuja kwetu wanatupangia mwe mna uchaguzi baada ya miaka 5, mwe mna vyama kadhaa, muruhusu kiasi kitu kadhaa, kwa sababu wao si wanatuaminisha kwamba demokrasia ndo mfumo pekee, ndo bora. Kwa nini msipeleke na hiyo Saudi Arabia? Kwa nini msipeleke na hiyo UAE? Kwa nini msipeleke na hiyo China? Kwa nini msipeleke na hiyo Vatican? Kwa nini mna double standard? Huku mkija mnasema, kwa nini leo msije mkasema huku mna demokrasia, wenzenu wana mifumo tofauti, mnaonaje? Hebu tujaribu na nyinyi mchukue mfumo wao ule, mujaribu muone kama utafanya kazi kwenu. Ya pili, nilisema na ninarudia, hao ambao wanasema sijui misaada sijui nini, ningekuwa mimi niko kwenye nafasi miezi 6 mingi wangerudi hapa wanapiga magoti. Yes. Na ninakutolea mfano. Hii press release iliyotoka juzi, sawa? Nilisema na ninarudia na nitaendelea kurudia. Sisi tuna land disability. Land disability ni kufundishwa kwamba huwezi. Sio kwamba hauwezi, ila unafundishwa kwamba huwezi, kwa hiyo unajichukulia kwamba huwezi. Ndio maana Watanzania wengi leo hii mtu akitaka pasipoti anauza, hivi hauna mtu pale anisaidie? Mtu akitaka NIDA, hivi una mtu pale ambaye anaweza tushafundishwa kwamba huwezi ukaenda pale ukaomba pasipoti kwa njia ya kawaida na ukapata pasipoti. Tushafundishwa huwezi ukaenda NIDA kwa njia ya kawaida na ukapata kitambulisho cha NIDA. Mimi nimefuata utaratibu wa kawaida na nikapata pasipoti binafsi. Mimi nishai kwenda pale Magomeni na nikafuata utaratibu na nikapata NIDA. Na mifano mingine ambayo nishakwambia wewe ya kufuata, mifano iko wazi. Kwa hiyo tuna ile land disability kwamba huwezi, huwezi, huwezi mpaka usaidiwe, usaidiwe, usaidiwe. Kwa hiyo tuna hiyo kwamba bila misaada yao hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Ukweli ni kwamba tunaweza na tutaweza, na wao ndo wanatuhitaji sisi. Unaona kwenye hii press nani hapa imeongelewa tena, watu waelewe, imeandikwa strategic projects. Sio projects tu, ni strategic projects. Wana project za kimkakati Tanzania. Mojawapo ni LNG, liquid natural gas. Ni project ya kimkakati yenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 40, zaidi ya. Hiyo ni ya kwanza. Wana Nickel. Nickel sisi very soon tutaingia kwenye top 10 ya nickel producers Tanzania, nani ya duniani. Yes. Na ni ya kimkakati kwa sababu namba 1 ni Indonesia ambaye amekamatwa na nani? Na Mchina. Namba 3 ni Mrusi. Namba 5 kuna Mchina. Sawa. Kwa hiyo ndio maana nimesema Tanzania we blessed. Tuna vitu ambavyo Mungu alituwekea, vitu ambavyo hata ni vya future. Nickel sidhani kama tulikuwa tushaanza ku mine nickel. Mungu alituwekea kwamba hichi itakuja kukufaeni katika fourth revolution ya industrial. Ndio sasa hivi zinaanza kuonekana thamani. Zamani tulikuwa tunaongelea madini, dhahabu, almasi na lakini sasa hivi tuna vitu vingine ambavyo tunavyo. Wale wanavihitaji kutoka kwetu ili uchumi wao uimarike, ili strategic project zao kama EV, makampuni kama Microsoft, makampuni kama Tesla, makampuni kama Apple na mengineo mengi yanahitaji hizi nickel na graphite na vinginevyo. Tuna LNG ambayo itaenda katika nchi tofauti ikiwepo Europe. Kwa hiyo sisi we are very strategically placed na tuna vitu vya muhimu. Kwa hiyo wanatuhitaji sisi. Sisi ni kwamba hatujajitambua. The moment tukijitambua, ndio maana nimepiga echo na ninaomba serikali isimamie ilichokisema kwenye ile press release na ifanye kwamba kuanzia sasa hivi, natamani serikali itangaze kwamba kuanzia sasa hivi Tanzania hatutaki misaada kwa sababu hatustahiki misaada. Sisi tuna malighafi, tuna natural resources ambazo tunaweza tukafanya biashara na tukapata kipato chetu. Kwa hiyo hatuhitaji sisi kuwa tunapewa pewa hiyo misaada. EU wakae na misaada yao, alafu pia watu hawajui ku read between the lines. Sweden wamesema wanakata misaada yetu wa Tanzania na nchi zingine. Unajua wanazipeleka wapi? Wanazipeleka Ukraine. Yes. Kwa hiyo hii ni kama scapegoat ya kusema tuna bla bla bla, lakini ile misaada inachukuliwa inapelekwa Ukraine kwenye vita. Sawa. Kwa hiyo wao wako radhi wafadhili vita kuliko vitu ambavyo ni vya kibinadamu huku kwetu. Kwa hiyo lazima watu tujue michezo inavyocheza. Ila Tanzania kwa sasa hivi tulipofikia na malighafi tulizonazo na resources tulizonazo, hatustahiki misaada, na tuondoe mentality ya misaada. Sisi ni wafanyabiashara, tuna natural resources zitolewe. Na niliongelea sana, muhimu sana vitu viwili. Cha kwanza, kuwe kuna value addition ifanyike Tanzania, hivyo vyote kama tulivyofanya mkataba wa uranium. Uranium itachimbwa hapa, itakuwa processed hapa hapa, kwa hiyo inafanya value addition. Same thing kwa hiyo nickel na graphite pamoja na LNG na vinginevyo. Value addition ifanyike hapa hapa, tutoe product ambayo iko kamili ya kwenda kule. Cha kwanza. Cha pili, naomba bunge la Tanzania lipitishe sheria kupiga marufuku NDA, Non Disclosure Agreement, kasoro kwenye vitu ambavyo ni vya usalama wa taifa, vya kijeshi na usalama, hivyo tu, lakini ipigwe marufuku katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusaini mkataba wowote ambao una NDA, uwe ni mkopo, kwa sababu at the end of the day sisi ndo walipaji, kila mlipaji anatakiwa ajue, na iwe ni deal yoyote, marufuku kuwa na NDA. Kwa hiyo inaonesha sisi wanatuhitaji wao kuliko sisi tunavyohitaji wao, lakini tuna ile land disability tumetengenezewa.
Perception.
Ndo maana nawashangaa watu sana, ICC, ICC wanataka tupelekwe ICC. Sawa, Marekani inaipiga biti sasa hivi tunaiongelea ICC kwa sababu ya sababu mbili sasa hivi, kwa sababu ICC simshtaki nani wala isimchunguze Donald Trump rais wao. Sasa hiyo ICC inapigwa biti na inakuwa contained na serikali ya nchi moja, alafu vibaraka wa nchi yetu unasikia kwamba twende ICC. Hivi hamfikirii? Yaani kuna vitu ambavyo watu wanatakiwa wafikirie mara mbili. Solution zetu zitatoka humu ndani. Tanzania hatujaishiwa vichwa, tunao. Kuna watu ambao wanaweza wakasolve matatizo yetu. Kwa hiyo let's look inward, tuangalie ndani katika kusolve hivi vitu vyetu, tunaweza sisi wenyewe.
Sma, nashukuru sana katika hichi ambacho umekizungumza hapo. Tugeukie upande mwingine huu. Sma, tugeukie upande wa wasanii.
Endelea, endelea.
Sema tugeukie upande wa wasanii. Kuna mambo mengi sana ambayo yameendelea kuzungumzwa baada ya uchaguzi, na leo nimeshuhudia pia CEO wa EFM Majizo ametoa speech yake na amezungumza, akatoa tathmini yake na akaomba pia msamaha. Kuna mapokezi ambayo yametolewa mengi sana. Kuna watu ambao wamemuona mnafiki, kuna wengine wamemuona kwamba hastahili kuzungumzia haya, kina wakazi nimeona pia amezungumza na watu wengine tofauti tofauti ambao wameyazungumza haya. Pengine hasa uliwahi kuzungumza pia before ukaelezea mtazamo wako, lakini mambo yamekuwa ni too serious sana. Ni nini ambacho umekiona kwanza? Tuanze kwanza na hii ya Majizo.
Majizo mimi namheshimu, ni mtu ambaye ameplay sehemu ya muhimu sana kwenye industry ya Tanzania. Sawa, tangia alianza kwa DJ, mimi ni DJ, nafahamu. Mimi nilikuwa naenda Maisha Club pale Masaki pale, alikuwepo pale na vijana wake, and ame evolve kwa njia moja na nyingine mpaka alipofika. Ana redio, ni mtu ambaye anapiga naye show kubwa, ana sound kubwa, ameajiri watu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anastahiki heshima yake, cha kwanza. Cha pili, kuna double standard, na hii mimi naichana live, watakao mind na wa mind. Kuna watu ambao wanaona wao wakiongea wana haki ya kuongea na kutoa maoni yao, lakini mtu mwingine akiongea hana haki ya kuongea na kutoa maoni yao. Majizo is entitled to his perspective and opinion. Majizo ana haki ya kuongea maoni yake na mtazamo wake. Kwani amemtukana mtu? Kamvunjia heshima mtu?
Hapana.
Hao hao wanaopigania freedom of speech ndo hao hao wanamtaka anyamaze. Kwa hiyo utaona double standard na unafiki ambao upo. Kwa hiyo yeye ana uhuru na haki ya kuongea anachokiongea. Hicho cha kwanza. Wewe msikilizaji au mtazamaji una haki ya kumtazama usimtazame, una haki ya kumsikiliza usimsikilize, na una haki ya kukubali au usikubali anachokiongea. Hiyo ndo kama wanataka usawa, huo ndo usawa, sio kumshambulia ya alichokisema. Kwa hiyo kwa alichokisema ni cha kwanza. Mimi nina mtazamo tofauti kwenye baadhi ya mambo. Ameongea mambo mengi pia ya busara mule ndani, lakini nilishasema na mimi kwenye uchambuzi nishajifunza. Kuna watu wanakuja tayari wana majibu yao kichwani, na nishatoa makala yapo kwenye YouTube channel yangu, nashauri watu waende wakaangalie, yanaitwa Mtego wa Gari Jekundu, Red Car Theory. Unakumbuka tuligusia ile.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kuna watu wamekuja tayari wana gari lao jekundu, wanalitafuta.
Ila
Wakilikosa lile, basi wanaona kama hakuna kinachoendelea.
hakuna alichoelezea.
Kwa hiyo watu waende wakasikiliza ile makala ya Red. Kwa hiyo kuna watu walikuja pale tayari na majibu yao. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo aliongea vingi vya msingi mule ndani, ila mimi nina mtazamo tofauti. Wasanii mimi sidhani kama wamefanya makosa, na wala tusiendorse kwamba wamefanya makosa simply because kuna pressure ya nje. Kila mtu ana haki ya kuchagua anachokitaka, kila mtu ana haki ya kuongea anachokitaka, as long as hujamvunjia heshima mtu, hujamdhuru mtu, hujamsababishia madhara mtu. Na kuna watu wanaongea mabaya zaidi, hatujasikia wakiwashukia. Ni viongozi wangapi wa kidini ambao tumewasikia, clip ziko kabisa kwenye mitandao. Nendeni mkachome Lake Oil, nendeni mkachome,
Nyinyi dili na choma nyumba zao. Vituo vya mafuta hivi vya Lake Oil, mali za GSM, choma moto, choma mwendokasi hizi za Moffat hizi za kijani, choma zote, chomeni, choma magari yote ya Rostam, ofisi za Rostam, choma, chomeni. Na kwa maneno haya nitakushangaa Mkatoliki utakaye kwenda kupiga kura.
clip zipo. Hawajamshukia kama walivyomshukia Majizo. Sawa, kuna watu ambao kabisa wanasema hakutokuwa na uchaguzi, tutazuia. Lakini wale watu hawajaona kwamba waliosema yana madhara. Lakini alichokisema Majizo au walichokisema wasanii kwa mitazamo yao, ndio maana nilisema kuna watu tumeuziwa maadui ambao sio wa kwetu na tumepandikizwa chuki sio za kwetu. Kuna watu wanamchukia mtu fulani, amekupandikizia wewe umchukie mtu fulani, na wewe umeipokea ukamchukia mtu fulani kwa sababu ya chuki uliyopandikiziwa. Lakini kiuhalisia ukikaa ukijitafakari, mimi sina shida na let's say Diamond au msanii au Jux au wengineo. Kwa hiyo sidhani kama wasanii wanatakiwa waombe msamaha.
Mwanafuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code.
Tumia kamera yako kuscan hii QR code, itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka.
By the way, hapo hapo na nadhani tuinani kidogo. Amesema hivi, wasanii wetu sometimes huwa wanakosea. Kwa mfano amesema ameombea msamaha kwenye ile kauli ya Diamond, alikuwa na yeye, Ommy Dimpoz, Jux na Marioo. Diamond kuna kauli alizungumza kwamba bana nini fanyeni kazi. Kuna neno ambalo alilitumia siwezi kulitamka, lakini nadhani pale ndo ameombea radhi wasanii katika kipindi hichi.
Babu, mimi nasema hivi, tuache unafiki. Ni mara ngapi unasikia kudadadeki yule Messi hatari, kudadedeki, natumia tafsida, lakini maneno hayo wataelewa.
Wanaelewa.
Kuda, bwana, unamjua Ronaldo wewe? Yule jamaa kudadadeki, yani kuda maneno fulani, na hatuyachukulii kama matusi.
Okay.
Lakini huku kayasema, nikuulize wewe, ni mara ya kwanza umemsikia Diamond kutumia kauli ile?
Hata kwenye stage anatumia sana.
Sasa ushai kusikia watu wameamka wakasema vile? Tuache unafiki na double standard huko. Yani ni hivi, tusipokuwa realistic hatutobadilika. Ndio maana nikasema hakuna raia hatari kwa taifa lolote kama raia ambao wajumba bovu, wale wenye mentality ya entitlement, wale ni raia hatari kwa taifa lolote. Kwa hiyo tuache unafiki.
Watu wangu wanahangaika kwa kukosa maarifa.
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, sio tu kwa kukosa maarifa, kwa sababu mumekataa maarifa, yalikuijieni mkayakataa. Umeelewa?
Smaki vipi?
Kwa sababu tunachukua tuna double standard. Ndio hiyo nilikuwa naongea. Wazungu wakija huku wanatuambia kwamba tunataka muwe na demokrasia, muwe mna uchaguzi, muwe mna pati nyingi. Wakienda katika nchi zingine hawaongelei kabisa hayo. Kwa nini double standard? Nyinyi si tayari mnaamini kwamba demokrasia ndo mfumo pekee, ndo mfumo bora? Pelekeni basi na kule. Kwa nini kule amwende kumwambia MBS, oya MBS bana, sikiza, mfumo bora hapa ni demokrasia. Hebu anzisha vyama vipigwe kura hapa Saudi Arabia, huo ndo mfumo bora. Au uende kwa Al Nahyan wa Dubai, au Al-Katani wale wa Qatar na kwingineko. Au waende Vatican pale, kwa sababu Vatican ni nchi ambayo inajitegemea yenyewe, sawa? Oya bana, hii mambo yenu haya, inabidi kuwe kuna uchaguzi hapa. Mbona kwa nini double standard? Wakija Afrika ndo wanatuambia, wakienda kule. Kwa hiyo tuache hizo double standard kwamba akisema mtu fulani maneno fulani tunaona sawa, akisema mtu mwingine lazima tuwe realistic.
Kwa hiyo katika hilo unaungana na Majizo na nani? Unaungana na Mwijaku. Maana Mwijaku nimeona pia kaisema kwamba of course kama ulivyozungumza naye, umezungumza vizuri sana kwamba Majizo pia ameongea vitu vingi sana vya maana, lakini kwenye kuwaombea msamaha kwamba tunakiri sasa kwamba wasanii walikosea. Mwijaku amepinga kwamba hawajakosea. Kwa hiyo wasanii pia kwenda kwenye show za chama pia haikuwa kosa, si ndio?
Sio babu, ni wasanii, kwani upande wa pili hawana wasanii kwenye vyama vyao?
Ndio hapa.
Si wanao, na wanatolea nyimbo za kwao, ila huku wanafumbia macho, huku peke yake ndo wanaona ni sawa. Tuache double standard. Mimi sijasikia kauli ya Mwijaku, kwa hiyo siwezi nikaiongelea.
Amezungumza kuhusu kuombea msamaha.
Ameongeza babu, hawajafanya makosa, tunatengeneza tatizo ambalo halipo, au tunatengeneza kosa ambalo halipo. Wao kama wasanii wana msimamo wao, wana haki zao za kufanya vitu, na nachoweza kuambia mimi nawalaumu, nitakwambia kwa nini nawalaumu wasanii.
Wasanii au? Yes.
Lakini upande mwingine kwanza nawaambia toeni nyimbo. Yaani muna inflate balloon. Mimi nawekeza sana katika kujua saikolojia ya watu. Ushawahi kuona boksi la sigara wewe?
Hapana.
Hujai kuona boksi la sigara lolote?
Sigara? Ah, mimi sije kuvuta sigara.
Ah, hujai kukutana nalo?
Alishakutana naye.
Kuna onyo gani pale?
Usivute, usitumie kwa afya yako.
Ni hatari kwa nini? Watu wanavuta wavuti. Unajua mlipaji kodi namba 2 hivi ni namba 2 namba 3 Tanzania?
Kwenye top 3 hapo.
Kwenye top 3 ni nani? Wataalamu wangapi wa dokta kwambia usinywe soda ina madhara kwenye afya yako? Kuna watu wana nini? Waache uoga, wajue saikolojia ya watu, watoe nyimbo zitakazo. Hivi unajua
Penye gumu ndo penye tobo.
yani ni hivi, unajua wanaopinga tumetengenezewa tuone ni wengi.
Kumbe ni wachache, na imedhihirika hata tarehe 9. Sawa. Kwa hiyo sio kwamba ndo wengi au wanaopiga wakiingia ndani, anawasha, anamsikiliza Jux, anamsikiliza Diamond, anasikiliza msanii mwingine, au watoe nyimbo zitaenda, hata ya kwanza isipoenda ya pili huwezi ukabaki unaogopa mpaka lini? Toeni nyimbo. Mimi ninachoweza kuambia.
Kwa sababu unataka kuniambia kwamba watu wanasikiliza sana hizi nyimbo.
Yes. Wanazisikiliza. Tuache wewe, ngoja nikuulize, ukipita mtaani kwenye visimsimu, kwenye vijiwejiwe, usikii nyimbo zinapigwa?
Small Planet kitambaa kila siku Ijumaa panawaka.
Watu wanacheza wacheze?
Wanacheza.
Tuache unafiki. Alafu pia lazima tuelewe ndugu zetu wa jirani hapa wanafurahi hivyo. Yani downfall yetu ndio inawapa fursa na wao kufanya vizuri. Na ni mara ngapi hata kabla hii yote wasanii wetu walikuwa wakienda Kenya wanalalamikia kwamba wao wanalipwa zaidi ya sisi, wanapendelewa zaidi ya sisi, sijui kitu gani. Si unafahamu hilo? Yes. Na kwa hiyo wanafurahia hizi. Sawa. Sisi wasanii nawaambia ni toeni nyimbo.
Majizo anasema wasanii kufanya show kwenye Chama cha Mapinduzi zilikuwa wanazifanya ilikuwa ni part of kazi yao ya kwa sababu walikuwa wanalipwa. Kwa hiyo wasihukumiwe kwanza kwenye hilo.
Babu, ndio maana nasema tuache unafiki, tuache double standard. Marekani ni wasanii wangapi ambao walienda kuperform upande wa Kamala Harris? Ni wasanii wangapi ambao walienda kuperform upande wa Trump? Ni vitu vya kawaida, ile ni kazi kama kazi. Yaani sisi tumelishwa matango pori na watu, tukauziwa maadui ambao sio wa kwetu, tukauziwa chuki ambazo sio za kwetu, kwa vile sisi hatuna uwezo wa kujifikiria sisi wenyewe, tukazipokea tukaenda nazo. Ni kampeni ngapi ambazo tangia unajua wewe zimeanza vyama vingi Tanzania? Mimi nakumbuka nilikuwa mdogo, nadhani uchaguzi wa kwanza, ile nyimbo mpaka kesho imenikaa kesho, nampa kura Mwinyi, nampa kura Mwinyi, sote ana juhudi kweli shupavu. Ile nyimbo mpaka leo imenikwaa. Nadhani ndio uchaguzi wa kwanza kulikuwa kuna wasanii na kuna watu walikuwa wanaimba, sawa. Kwa hiyo chaguzi zote zilizopita kumekuwa kuna wasanii na wamekuwa na perform. Sasa hivi watu wameuziwa chuki, wameingizwa virus na watu wamepokea kama walivyopokea. Tuache unafiki, wasanii yani hao na kuapia kwa waliomba mbingu na ardhi, wanaopiga makelele wangipewa wao tobo lile au kazi zile, wakalipwa kazi zile, wangeenda kunani, wangeenda kuzifanya.
Chama kimekuita pale, pesa hii hapa.
Mpunga huu hapa wangeenda kufanya asilimia kubwa, siwezi kusema wote, lakini asilimia kubwa wangeenda kufanya.
Ila watu wanasemaje? Kosa bwana ni wasanii wakifika kwenye stage sasa na wenyewe wanakuwa kama wasemaji wa chama, wanakuwa wapiga kampeni.
Babu,
Imba uondoke.
Tusipangiane. Wakiimba wakamaliza wakaondoka ni sawa. Wao si pia wana vyama mimi sio mwanasiasa wala sijihusishi na siasa. Kwa hiyo nikifika pale sitofanya mambo ya siasa. Lakini kama wao pia ni wa chama hicho, wewe ni wasanii wangapi unajua wengine wako Simba, wengine wako Yanga. Na wanaenda wana perform kwenye mechi za Simba na wengine wanaenda kuperform kwenye Simba nani?
Mbosso.
Kwa nini tusiseme kwamba ukifika kwenye mechi ya Simba perform maliza ondoka. Ukifika kwenye mechi ya Yanga perform maliza ondoka? Kwamba kwa nini tusitenganishe hivyo? Kwa hiyo wale wana uhaki kama wasanii, kama yeye pia ni mkereketo wa chama fulani, perform. Kama vile wapo wasanii wengine wa vyama vingine ambavyo pia wanafanyaga exactly the same. Au tutoe ushahidi, tuanze kuweka video msanii fulani anapigia kampeni chama fulani na anachana alafu anaipigia kampeni. Kwa hiyo tuache double standard. Kwa hiyo kwenye hilo naomba niliseme mimi wasanii na walaumu kwenye upande mmoja. Wasanii wamesaliti taifa lao. Yes. Na naomba ikumbukwe waliopambania taifa hili kipindi hichi chini ya pressure hii na assault hii ya watu kutaka kufanya mapinduzi na kuharibu na kuleta maafa ni watu binafsi ambao huenda watu walikuwa wanawapita barabarani kama mmoja mmoja, ila kutokana na uzalendo na utaifa ndo wakatoka front na kuanza kuelimisha watu na kuwaambia watu. Mfano kama dada Baikola, nadhani unamfahamu yule. Yes, kajitoa mwanga, katoka, ameanza kufaini. Na kilichosaidia, nilisema tarehe 29, narrative iliyokuwepo ya kipindi kile ilikuwa ni ya upande mmoja. Ndio maana upande ule ukawa una nguvu, hakukuwa kuna upande wa pili wa kucounter. Baada ya pale wakaibuka wazalendo Individuals, sio hata wasanii, sio hata watu wenye impact kubwa, lakini wakajitolea kuanza kutoa elimu. Raia sasa wengine wakaanza kusanuka, ndo wakaanza kuamka. Walikuwa wanauziwa matango pori, ndo wakaja kuambiwa wenzenu wanafanya biashara, wenzenu wanalipwa mahela kadhaa. Kuna hivyo nakumbuka mimi nilitajaga Ford Foundation before, hata kabla ya hii yote ya kwanza kulipuka hii. Fuse watu kwa mbele ya muda. Kwa hiyo kuna watu binafsi binafsi na sio wasanii. Wasanii wamefyata, badala ya kupigania taifa lao wamekaa kimya, wakajiogopea wenyewe. Tunajua kwamba walikuwa chini ya vitisho, walitishiwa na baadhi walidhuriwa, na sisi pia tunatishiwa huku, na sisi pia tuna, mimi naweza kukuonesha ma DM na watu ambao wanaongelea kwamba wanataka kumdhuru Sma. Mimi nimesema sijihusishi na chama, sio mwanasiasa, sijawahi kupiga kura, sitokuja kupiga kura wala sito. Mimi ninapambania taifa, ni utaifa ambao ndo tunapambania. Na kuna madudu nishasema yapo, tutayarekebisha, tutayaweka sawa, tutasonga mbele. Kwa hiyo wasanii wamesaliti, na naomba hata viongozi wakumbuke watu ambao walijitolea muhanga kupambania taifa kipindi hichi sio wasanii. Wasanii wote wamefyata kimya, japokuwa wao walikuwa na nguvu na platform kubwa kupambana na misinformation na disinformation ambazo zinatoka kule, na mauongo na fitna na chuki ambazo walikuwa na uwezo wa kuongea, lakini wamekaa kimya, wanajifikiria wao na mali zao. Taifa liteketee, litokee chochote, wako kimya. Kuna watu individuals ndio wamejitolea muhanga kupambania ili taifa lieleweke. Hicho ni kitu ambacho lazima kieleweke. Na moja ya, unajua hii ni strategy niliongelea kwenye Operation Breaking TZ. Kwenye vita, moja ya njia ya kumaliza adui wako ni kukata supply and support routes. Kwamba jeshi linapokuja unakata ili wasiendelee kupata supply ya silaha, munition na chakula na kila kitu, lakini pia support inayokuja. Ilitengenezwa mfumo wa watu ambao walikuwa wana uwezo wa kusupport taifa kipindi hichi wakashambuliwa ili wasiweze kusupport taifa lao, ili upande huu ukose nguvu ya utetezi na upande wao pekee ndo uweze kuongea na kufanya mashambulizi ili upande wao uwe una nguvu. Matokeo yake watu ambao walikuwa na nafasi ya kupambania taifa lao, sio chama, naomba nieleweke, taifa lao, kuhakikisha amani na utulivu upo ili tuweze kusimamia haki na uwajibikaji. Wale ambao walikuwa wanategemewa walifyata mikia, wakawa kimya, wakasaliti, mimi nawaita wasaliti. Lakini ikaja kuibua watu ambao ni wazalendo individual mmoja mmoja, ndo wamepambania ili taifa mpaka sasa hivi, wametoa elimu kubwa sana. Na ndo maana nilisema wale watu tumetengenezewa taswira ni wengi, kumbe ni wachache. Umeelewa? Ndo maana tarehe 9 hawakuwa na nguvu, hakuna watu waliotoka. Ni kwa sababu wale watu ambao bendera fata upepo walielimishwa, wakaelimika. Ndo maana wakasema upande huu sasa hivi hapana, mimi siendi kufanya vurugu, mimi siendi kufanya madhara. Ni kwa sababu kuna watu walipambana huku, kuna platform watu wamejitolea ambao ni individual, ambao hawana uwezo, hawana chochote cha maana zaidi, walianza from scratch kupambania na kutoa elimu mpaka watu wameelimika, mpaka sasa hivi watu wamefahamika. Ndio maana wale watu kila siku wanatapatapa sasa hivi, wameishiwa nguvu. Kwanza wanashambuliana wenyewe kwa wenyewe, alafu wana badilika badilika, mara tarehe 29, mara tarehe 25 Disemba. Hivyo mtu na akili yako ujifikirie, siku ambayo kwa waumini wa dini ya Kikristo madhehebu mingi ni takatifu zaidi ni tarehe 25. Alafu mtu anatoa kabisa wazo siku hiyo ndo watu waende wakafanye maandamano. Hivi ujifikirii kwamba how selfish these people are, hawakujalini hata nyinyi. Unajua sometimes unabidi read between the line. Na ilibidi tusikie kwamba viongozi ambao ndo wanasimamia madhehebu especially Catholic, kwa sababu waliohamisha tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu kuja tarehe 25 ni Catholic. Na hayo makala nishatoa yako pale, ila sitaki kuingia pale. Kwa hiyo wao walibidi wasimamie siku ambayo ni adhimu kwao, lakini watu katika siku hiyo ndo watu wanataka ndo maandamano yakafanyike siku hiyo. Yaani siku takatifu kama hiyo. Kwa hiyo watu mnatakiwa mjiulize, hivi hawa wana nia gani na sisi? Tuache kuamka twende kanisani. Umeona? Tunafahamu kuna watu wanaendaga Moshi. Mimi napenda sana kwenda Moshi. Na mshikaji wangu Freddy Mimi sio Mchaga, mimi ni mtu wa Mwanza, Msukuma, lakini wananichukua naenda kwao kule. Mimi napenda sana kusafiri. Mimi wanasafiri, mimi nishaendesha hapa mpaka Tunduma men alone na kurudi. Nishaenda mpaka Mwanza men alone, nishaenda Arusha mara kadhaa men alone, nishaenda mpaka Dodoma, nishaenda mpaka Arusha na sehemu zingine men alone. Kwa hiyo wanaendesha, tukifika kule kwa mama yake Arusha, Moshi pale karibu na YMCA, tunapokelewa vizuri, tunakula, napenda. Sasa najiuliza siku hiyo, alafu watu wanataka kuharibu siku hiyo ili wao na malengo yao wao yatimie, uharibu siku adhimu kama hiyo. Kwa hiyo nadhani wameona imekaa ovyo, wanatafuta tena siku nyingine, na bado ni kipindi ambacho ni siku cha mijumuiko ya watu, mwisho wa mwaka na sikukuu, kuna watoto, shule zimefungwa, ndo watu familia zinatembeleana. Yani hizo siku ndo watu wanataka waziharibu. Kwa hiyo muwe mna akili sometimes ya kujiongeza.
Okay.
Yes.
Take yako kwa wasanii la mwisho unawaambia nini?
Toeni nyimbo, toa bobu.
Twende.
Watu yani nisiongee sana, toeni nyimbo. Mimi ninachowaambia, toeni nyimbo.
Mario amemjibu shabiki yake mmoja alimwambia bana uko YouTube utaenda kuangalia wewe peke yako. Mario akamjibu bwana huna nguvu hiyo. Au huna nini? Huna ubavu huo.
Akamwambiaje?
Mario akamjibu huna ubavu huo. Shabiki alimwambia kwamba yuko YouTube utaenda peke yako. Mario akamjibu kwamba huna ubavu huo.
Una ubavu huo. Mimi nawaambiaje? Watoe nyimbo.
Eti.
Zitaenda. Hata kama ya kwanza kutakuwa kuna kidogo kidogo itaenda. Huwezi ukakaa wewe kwenye msiba umefiwa, imeisha 40, imeisha nini, unakaa tu ndani unalialia. Babu, maisha inabidi yaendelee. Tumepitia magumu zaidi ya haya na mengine makubwa zaidi. Sawa, maisha inabidi yaendelee. Toeni nyimbo, maisha yaendelee. Ondoeni uoga, msiendeshwe endeshwe. Yes, hicho ndo ninachowaambia. Lakini nawaambia kabisa, taifa litakumbukeni kwamba wakati mlikuwa mnahitajika, mupaze sauti kuhusu amani, kuhusu umoja, kuhusu utulivu. Wakati tunaambiwa, tunasikia watu wanasema nendeni mkachome treni, nendeni mkachome vituo vya polisi, mkipata bunduki mwachie mtu mwingine anayejua kutumia. Na maneno hayo mumekaa kimya kwa sababu mnajijali nyinyi. Watu waliopambania hili taifa ni watu binafsi binafsi, na naomba ieleweke. But kama taifa mambo yaendelee, watoe nyimbo, maisha yaendelee.
Sma, wiki moja imepita nyuma kulifanyika mkutano, kiongozi Paul Kagame pamoja na rais wa Kongo Tshisekedi walikutana White House, nakumbuka kitu kama hicho kama sikosei, na Donald Trump akasaini mkataba wa amani kumaliza ile vita na vitu vingine kama vile, mambo yakaonekana mengi sana, lakini katika ule mkutano watu walikuwa wanamwataki sana Tshisekedi kwamba alikuwa hana ile tabasamu sana ile katika kusaini ule mkataba wa amani ule. Pengine hasa ni nini hasa ambacho kilikopo pale? Nitamani siku moja nikutana naye nikuulize hichi kitu.
Kwanza wamelazimishwa ku abide kwa ile, kwa sababu hivi ulimuona Kagame na Tshisekedi wamepeana mkono? Hawajapeana. Sasa kitu gani? Yani ni kwamba sasa wale ndio kitaka kujua ma masters wameitwa na mabwana hao ma masters yani. Kaa hapa saini, wewe saini. Utaki, tunatuma, kuna kitu kinaitwa SOC. Nimetoa makala, wataalamu wa regime change tunawatuma kwako. Kuna SOG, Special Operations Group, alafu kuna Political Activities Group PAG. Wale wataalamu tunawatuma kwako, wanakunyoosha. Mimi niliongea mwanzo kabisa, kauza Kongo kwa sababu ya kubaki na madaraka yake. Yes. Of course anapambania maslahi ya taifa lake kwa sababu hawana rasilimali. Kwa hiyo ashasema kwamba haya madude yanapita tu hapa Rwanda, yanaenda huko, yanaenda Tel Aviv, yanaenda Brussels, yanaenda UAE, Dubai kule na kwengine. Umeona? Yeye anaangalia anachokipata ili taifa lake nalo liende, lakini ni yeye ni njia na ana play miziki yao inavyochezwa.
Yeye ni njia.
Kwa hiyo hakuna chochote cha maana kitachotokea pale. Mimi nilikuwa na discuss actually, hata juzi tuliongelea na Henry, tulikuwa tuna discuss. Hamna kitu cha, yani ulinzi utakuwepo katika yale maeneo ambayo makampuni ya Marekani yatakuwepo. Pale ndo kutakuwa kuna ulinzi ili kulinda maslahi yao. Huku kwengine, if do you think they really care about us? Unadhani wanajali kabisa kuhusu mufe musifu mfanye, yani hiyo haiwahusu, wanaangalia maslahi yao. Juzi Trump katoka kuongelea Somalia na kaongelea vibaya sana. Marekani ndio inayofund Al-Shabaab. Marekani wako active ndani ya Somalia.
Marekani imeplay part kubwa sana kuvurugika kwa Somalia. Marekani ndio imefund jeshi la Kenya liende likapigane vita za Somalia kule. Kwa hiyo tunachezewa kamchezo na sisi wenyewe tunakacheza hako kamchezo.
Pengine sema kwa mtu ambaye alikuwa haelewi hasa, pengine kwa sababu tumeanza kukuuliza sasa hivi, kilichokuwa kinaendelea between kati ya Rwanda na Congo ni nini hasa?
Hiyo ni historia ndefu. Yaani
Chache
kusummarize, it's a very long story, na makala yapo kwenye YouTube channel yangu, atakayetaka anaweza kwenda kuangalia. Au kuna GPS ambazo zipo pale SNS tushare kuzidiscuss. Kuna wanamgambo au waasi ambao wanawezeshwa na nani? Na Rwanda. Na wao wanaamini kwamba kuna kundi la waasi ambazo lilifukuzwa kutoka Rwanda katika vile vita vyao, wamejihifadhi Kongo. Wanasema kwamba wanadhibiti wasije wakarudi tena Rwanda kwenda kuanzisha machafuko. Hiyo ndio inasemekana. Lakini pia kuna swala la madini. Kivu huku ndo kuna Kivu na Goma ndo kuna madini mengi sana, na ndo sehemu ambayo haijawahi kuwa na utulivu tangia miaka na miaka. Umeona eh? Kwa hiyo kuna kaugomvi ugomvi fulani na waasi pale, na muasi yule ambaye ndo anasimamia alisema kwamba yeye aliplay part kubwa sana kuhakikisha Tshisekedi anaingia madarakani pale. Kwa hiyo kuna vitu, kuna lot of moving pieces mule ndani. Bro, leo hii Kongo ikikauka shwi, hakuna copper, hakuna cobalt, hakuna sijui T3, hakuna chochote cha maana, vita vyote vinaisha.
au madini yakiisha thamani
Ndio nakwambia yakipotea sasa hivi shua, yani vita vyote vinaisha. Yes.
Lakini katika huu nani wa amani ambao umesainiwa sasa hivi, unadhani una faida ipi hasa kwa Kongo? Nadhani kauli ya Trump alizungumza kwamba sasa sisi tutachimba madini Rwanda na Kongo, alafu tutagawana, tutapeleka makampuni yetu. Ina maana gani ile statement?
Babu, kwanza toa kugawana, mimi sijasikia hiyo kauli ya kugawana kwamba tuna makampuni yetu yataenda pale and we will make a lot of money, tutatengeneza hela nyingi sana. Yes, hiyo end of story ndo hiyo. Ndo maana
Sasa watawagaia na
babu, mtapewa maganda maganda kidogo na nyinyi mle, lakini sio katika njia ambayo
itakiwa.
pata ni pati kwamba wote tufaidike, wote tule, haitokuwa hivyo.
Yeah, sure.
And ni michezo ambayo ipo. Marekani anapambania sasa hivi strategic reserve zake, ndio maana unaona mkataba wa Tanzania huu ni wa muhimu. Kuna Congo pale, kuna Ukraine ambayo amesaini kule, anaitaka Venezuela pia anataka kuichukua, kama umesikia Greenland pia. Hizo sehemu zote anaangalia sehemu zake za mkakati, kwa sababu empire ya Marekani inaenda inashuka, na sasa hivi multipolar inazidi kunyanyuka. Umeona eh? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaendelea, viko vingi. Mtu bila kuiangalia kwa taswira yake, kwa ukubwa wake, huwezi kuelewa mchezo ambao unaendelea. Kuna Panama Canal kule kama mmesikia, na mengineo mengi ambayo yanaendelea. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo viko behind the scene vinaendelea, watu wanatakiwa wajue it's not as simple kama vinavyoongelewa. Mimi ninachompendea Trump kitu kimoja, huwa mumunyi maneno. Anakuambia peace for mineral deals, kwamba hii deal ni kwa sababu ya madini. Yani anakuchana live, yani hana kumumunya. Tumekuja hapa tuna saini kwa sababu si tupate madini. End of story. Kwa hiyo mtu mwenye akili yako utajua kwa nini. Hivyo unafikiri nchi itoke tu iende pale ikafanya harakati zote kama ipate chochote kwamba tunakupendeni sana, acheni kupigana, tutakupeni ice cream na pipi. Babu, tuamke na tupambane sana nchi zetu za Kiafrika, tuweze kujipambanua na kujitambua, na ili tuweze kupata, tuwe tuna maamuzi sahihi na tuweze kupata deals stahiki tunapoingia kwenye mikataba.
Pengine kuna nilikuwa nasoma baadhi ya comments zinazokuwa nasemaje, bora huu mkataba kwa sababu maisha ya watu yatakuwa yamekaa basi kwa amani. Unaiona hiyo amani kwanza itakuwa?
Mimi nimekaa pale kama kutakuwa kuna amani. Hivi tunavyoongea baada ya kusaini, inasemekana Rwanda wameshashambulia Kongo, na ukiingia kwenye baadhi ya hebu ngoja nione kama nitaikuta hapa. Kwanza unaona hii ni DW. Sawa. DW, Marekani yaitishia ICC ikimchunguza Trump. Hivi unaona double standard, unaona jinsi tulivyo na watu akili zao ni vibaraka. Na itafuta hiyo yes kwamba Rwanda ameviolate na inatakiwa.
Tunachokizungumzia hapa ni nimemuuliza Sma kwamba Baada ya mkataba wa amani ama makubaliano ya amani kati ya Kongo na Rwanda, je, amani itakuwepo? Kwa sababu kuna watu wengine ambao walikuwa wanazungumza kwamba bora mkataba umesainiwa ili basi walau amani ipatikane, na watu wakasema kwamba kuliko maisha watu kupoteza, bora hata huo mkataba uendelee, kwamba hizo pesa wagawane, kama alivyosema Sma kwamba hata huo mkataba wenyewe hauna hata huo uhalali wa kugawana, kwa sababu ni mtu mmoja apate, wengine mgawanywe. Kwa hiyo Sma anasema kwamba tayari Rwanda tayari wamesha kiuka makubaliano ya ile amani ambayo yenyewe makubaliano ya amani ambayo yalisainiwa, na anajaribu kuangalia hapa shuleni tulikuwa tunafundishwa with vivid example, si ndio?
Yes.
Yani kwamba
Naenda kwa facts and logic, sisi tunasema fuse.
Fuse, si ndio? Ndio kila anachokijaribu kukitazama hapa, atuoneshe kwamba kuna tamko ambalo Marekani wamelisema kwamba Rwanda sasa inabidi iwajibishwe kutokana na kukiuka yale makubaliano ambayo wametoka kuyasaini wiki moja mbili ambazo zimepita nyuma, si ndio Sma?
Yes, hii hapa nishaipata.
Umeshaipata eh?
Natafuta
Kwenye maandishi maelezo yenyewe sasa.
maelezo Sasa hapa wameandika, hii hapa ni one day ago.
Sawa kabisa.
Hii hapa Al Jazeera. Sawa. Na kufungulia, tunaenda kwa facts and, yani ukipewa bidhaa unapewa na receipt yako ya EFD.
Sawa kabisa. Hatulishi matango pori.
Hatuendi kwa matango pori. Hii hapa. Sawa. Kwanza tuangalie tarehe. Tarehe inasema tarehe 9 Disemba. Sawa. Hii ni Al Jazeera. DRC accuses Rwanda of peace deal violations as M23 advance in East. Congolese President Felix Tshisekedi alleges Rwanda has violated newly signed accord as M23 fighters reportedly advance in. Kwa ufupi, washavuruga. Yes. Na kuna baadhi ya lawmakers ambao wanasema kwamba Rwanda wawe held accountable. Kwa hiyo mwisho wa siku tunatamani kuwe kuna amani Kongo na nchi zingine zote za Kiafrika, Sudan na kwingineko. Lakini nishasema kuna watu ambao ni kama parasite, wanashamiri kwenye migogoro. Kwa hiyo wanaiandaa migogoro ili zidi kwani hao waasi wanapata wapi silaha? Wana uwezo wa kutengeneza silaha? Kuna nchi ya Kiafrika inatengeneza silaha, inanunua wapi silaha? Kwa hiyo vitu vingine lazima tujiulize. If do you think they really care about us? Unadhani wanajali kabisa kuhusu mufe musife mfanye, yani hiyo haiwahusu, wanaangalia maslahi yao. Juzi Trump katoka kuongelea Somalia na kaongelea vibaya sana. Marekani ndio inayofund Al-Shabaab. Marekani wako active ndani ya Somalia.
Mr. Roman, are you aware that we are sending $40 million a week to the Taliban?
Yes, sir.
Can you name other instances of foreign aid going to terrorist organizations?
We have assisted Al-Shabaab in Somalia. There's been instances of the Hamzi Network in Sudan, Hamas, Islamic Jihad, Hezbollah, Kataiba Hezbollah, Hayat Tahrir al-Shams in Syria. Dozens of terror organizations have received indirect assistance from U.S. foreign aid.
Quite honestly, if our enemies were asked to design a foreign aid program that would actively undermine the United States of America at maximum cost to the taxpayer, they would be hard-pressed to create a scheme more effective than USAID.
Marekani imeplay part kubwa sana kuvurugika kwa Somalia. Marekani ndio imefund jeshi la Kenya liende likapigane vita za Somalia kule. Kwa hiyo tunachezewa kamchezo na sisi wenyewe tunakacheza hako kamchezo. Kwa hiyo hakuna cha maana hapa. Yaani nilichokwambia, maeneo ya muhimu, hata Afghanistan walipoingiaga ile pipe zilizokuwa zinapita, walikuwa wanalinda maeneo ya muhimu ambayo ndo pipe zinapita na wakawekeza nguvu hapo. Huko kwengine nyinyi waneni, fanyieni mnachokachokifanya, mtakijua. Syria same thing. Mara kadhaa Trump amesema tuko pale kwa sababu ya oil na tumeshika visima muhimu vya oil Syria, viko chini ya udhibiti. Huko kwengine nyinyi mtajua kwengine. Kwa hiyo akili za kuambiwa uwe na za kwako. Vile vile tujifunze kusoma na kufanya research. Naam.
Sma, tumezungumza mambo mengi sana. Wito wako kwa Tanzania una lipi la kuambia la mwisho kabisa?
Nachoweza kuambia Tanzania, usimsikilize Sma, usimsikilize mtu yeyote. Tumia akili yako, chochote utakachokutana nacho kichukue, kichuje, alafu kifanyie utafiti, alafu ufanye maamuzi yako mwenyewe. Kwa ufupi, akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Lakini tuamke. Kuna watu ambao hawana, yani Wana ajenda zao za muhimu ambazo wanajaribu kuzipush kutumia raia ambao hawaelewi kinachoendelea, watuchafulie nchi yetu. Ndio maana unawasikia kwamba kachomeni hichi, karibuni hichi, sijui nini. Juzi tumemaliza tarehe 9, hatujasikia mtu yeyote kasema jamani, hongereni, mmemaliza salama, hakuna vurugu, hakuna umwagaji damu, safi, endeleeni hivyo. Sawa. Hakuna mtu ambaye anasifia, kaeni mzungumze.
Kaeni mzungumze.
Hakuna mtu ambaye anasifia kwamba kuna waziri wa vijana anatoka anaenda kukaa na vijana, anaongea nao. Hicho ndo tunachokitaka. Wao wamekaa kama nzi. Unajua kuna nyuki na nzi. Watanzania tuwe kama nyuki. Nzi kazi yake anatafuta mauchafu chafu. Ataenda kukaa either kwenye choo au embe. Utakuta kuna embe limeanza sehemu nusu kuharibika, huku kuzima, ataenda kule kulikoharibika, au ataenda kwenye jalala. Japokuwa unaweza kukuta nyumba nzuri nyuma ina jalala, ataenda kule, huku kwenye kuzuri haongelei. Matokeo yake anatengeneza magonjwa, sijui kipindupindu, magonjwa ya kuharisha na mengineo. Sawa. Lakini nyuki anaweza akaenda akatafuta ua gani zuri, akaenda kwenye lile ua. Ataenda atatafuta, kuna tunda limeiva sana upande mmoja limeanza kuharibika, lakini huku ni kuzima, ataenda kuzima, atachukua pale nta. Ataenda kutafuta miti gani bora, ataenda kuchukua. Matokeo yake anatengeneza asali ambayo ni dawa. Mentality, tukiwa na negative mentality, ndio ile red car theory. Tukisema tuanze kutafuta mabaya na mapungufu, tutayaona kila tutakapogeuka. Tukisema tuanze kutafuta mema na kushukuru, tutaanza kuona vitu vingi ambavyo vinastahiki kushukuriwa, bila kuignore wala kusema kwamba hakuna mapungufu. Na watu mara nyingi ukiongelea positive wanakwambia kama vile hukubali kwamba kuna, mimi nadhani ambao wanafuatilia washajua nishaongelea madudu kibao ambayo nimeshakutana nayo na tushapambana nayo na tunaendelea kupambana nayo, umeona. Kwa hiyo na mimi ninachokiamini, serikali kipindi cha nyuma walikuwa wamezembea, kuna baadhi ya vitu walikuwa wanakosea, wamepigwa na mshtuko fulani, wameamka sasa hivi. Naamini watatekeleza majukumu yao kwa ubora, na raia pia huenda walikuwa wamelala, pia wameamshwa. Kwa hiyo kwa pamoja kama taifa tutatoka kwenye hili hali tuliyopo tukiwa kama taifa bora zaidi, tukiwa strong zaidi, na tutarekebisha mapungufu yetu ambayo yapo na yanatakiwa yafanyiwe kazi, ila tutarekebisha, tutaenda sawa. Ila pia naomba nitoe heko kwa wapambanaji wote binafsi binafsi ambao walijitolea na wakapambania taifa lao na wakaelimisha watu na watu wakaelimika, na tukaweza kuzima chuki, siasa za chuki na siasa za matusi na siasa za kusambaza madhara. Hongera kwao. Nyinyi ndio mashujaa ambao mmepambania hili. Wasanii mmesaliti taifa lenu. Ila toeni nyimbo, watu watasikiliza.
Basi mimi nashukuru sana wakati wako.
Bana, shukran sana. Na kama kawaida, sema ambayo tumekosea, tuko tayari kujifunza. Hatuna lengo la kumwataka mtu yoyote wala
Maana mbaya kwa mtu.
maana mbaya kwa mtu yoyote. Tuko katika hali ya kuelimishana. Ukifurahishwa unaweza ukasikiliza, usipofurahishwa unaweza usisikilize. Ninachoweza kusema ni one love.
Asanteni wote ambao mmetutazama. Mimi naitwa Victor Madaha, Bianza Kamera kwa Riziki bwana. Asante.
Mwanafuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code.
Tumia kamera yako kuscan hii QR code, itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJSMA255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji.
Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Finally. Wana Fuse, nimetoka kupokea simu kwamba mzigo wangu umeshafika. Mmoja wa watu ambao wanawezesha Fuse Studio ni Inland Express. Sasa nilikuwa nahitaji sound system kwa sababu ya production na editing kwa ubora zaidi ambazo zimedhaminiwa na Inland Express. Wamenipigia simu kwamba mzigo umefika na wako njiani wanakuja kufanya delivery. Moja ya vitu ambavyo napenda kuhusu Inland ni kwamba sio lazima uende physically. Ukitaka kwenda ofisini kwao, wapo opposite ya Millennium Tower, Mwanga Tower, ghorofa ya 3, ukitoka kwenye lift unaenda kushoto. Nimeshaelezea jinsi ya kufika ofisini kwao, lakini unaweza ukamaliza kila kitu kwenye simu, ukachagua mzigo unaotaka either kwa WhatsApp au kwa kuwapigia simu. Mzigo wako ukifika wanakuletea mpaka nyumbani au ofisini kwako. Kwa hiyo naomba tupokee vifaa vyetu vipya kwa ajili ya Fuse Studio. Finally. Wacheki kwenye WhatsApp namba hii hapa au wapigie simu. Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue. Mfumo wenu wa malipo ukoje?
Unalipa mzigo ukifika hapo ofisini.
Aha.
Japokuwa unaweza ukalipa in advance kama umependa.
Kama mimi ninavyopenda, yes.
Yes. Yeah.
Mimi wanatumia option zote. Sometimes kama mambo ni mengi naweza nikaagiza mzigo wangu nikasubiri ufike ndo nikalipia, au naweza nikalipia kabisa mzigo ukifika nasubiri ufanyiwe delivery. Je, kama mtu ambaye anataka mumnunulie, mnaweza mkamnunulie au anatakiwa anunue alafu auelekeze kwenu?
Zote options ziko available.
Aha.
Kwa hiyo mtu akitaka kununua, wengi hawapendi kununua kutumia kadi zao nje.
Yes.
Kwa hiyo wanakuja hapa wanatumia quotation, I mean, wanatumia link ya mzigo wake, nampa quotation mpaka shipping mpaka hapa, alafu tunaambia alipe part ya quotation ambayo haihusiani na shipping, analipa manunuzi.
Link. Aha. Aha. Yes. Ya manunuzi.
Akishalipa sisi tunamwagizia, ukifika mzigo hapa anamalizia hiyo cost ya shipping.
Ya shipping. Mimi siku zote wanawajali wana Fuse. Unawaambiaje wana Fuse by DJ Sma?
Wana Fuse by DJ Sma, mna special offer hapa, mkija mnapata 15% ya total cost ya mzigo uliofika hapa.
Kwa hiyo ukiagiza na Inland Express una 15% discount. Sasa hivi shida za kuagiza mizigo kutoka Marekani naweza nikakwambieni zimeisha. Na cha msingi naweza kuambia kwamba hicho ambacho nimekishuhudia ni kwamba huwa kuna hidden charges baadhi ya watu wanazo. Unaagiza mzigo afu unakuja kuambia bana kuna hii hapa unatakiwa ulipe siku na kodi fulani. Huwa ni vitu ambavyo vinakata, especially kama una mahesabu yako ambayo umeshayapiga. Hivyo ni vitu ambavyo havipo Inland, na mimi nimekuwa na deal nao kwa muda mrefu sasa hivi, naweza nikatoa ushuhuda huu. Mwana Fuse, fursa kwako, Inland iko tayari kukuhudumia.